Lorna Mbwette yupo ndani ya nyumba.
Mm.
Nipatia jina sasa hivi eh?
Yes.
Okay, mambo yako?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Karibu sana. Leo nataka tupige story kuhusiana na namna mnavyowagusa wanawake. Nasema wanawake mnaguswa sana. Hamchoki? Eh?
Hatuwezi kuchoka mpaka tutimize lile kusudio.
Eh? Ile kusudio la 50-50.
Yeah. Hapana.
Eh.
Yaani kwamba tunakuwa zaidi, unajua tunakuwa na maendeleo zaidi.
Safi sana. Bana, Wize, Lorna
Ndio. Ndio. Mm.
ni kiongozi lakini mkufunzi.
Mm.
Kiongozi kwa taasisi yake atahitaji hapa, lakini huwa anawasaidia wanawake wenzake vile vile katika kujikwamua, hususan katika kujipata kiuchumi, kimawazo, hata kisaikolojia vile vile.
Mm. Okay. Ndio. Mm.
Sasa mwezi ujao wana kongamano hivi tuseme, ni sawa?
Ndio.
Warsha.
Workshop ya wanawake.
Mm.
Wanakusanya wanawake, wanaweza kupiga nao story kuhusiana na maeneo mbalimbali.
Ndio. Sawa sawa.
Lipo eneo la biashara, uongozi ipo pia.
Mm.
Hapana.
Okay. Ni biashara na nini na nini
Tutagusia mambo ya kwanza, watasikiza safari za wanawake wengine, tuna wachache tuliwachagua ambao wamefanikiwa, yes.
ambao wamefanikiwa.
Kwa hiyo watasikiliza safari zao ili waweze kujifunza.
Okay.
Pia watajifunza mambo ya kuhakikisha wanatoka kutoka zile sipo rasmi, wanakuwa sio rasmi, wanakuwa na urasmi, jinsi ya kujiandikisha na masuala ya kodi. Na pia watajifunza kwenye masuala ya fedha, jinsi ya kupata fursa ya mikopo na kadhalika, kwa sababu hiyo ni moja ya changamoto. Na mwisho kabisa watajifunza masuala ya dijitali, jinsi ya kutumia hii digital ili waweze kuwafikia watu wengi na kukuza biashara zao.
Maisha sasa hivi yapo digitali
Mm.
Yes.
wanasema.
Wanasema dunia imehamia kiganjani.
Kabisa kabisa.
Mara nyingi mnaleta watu ambao wamefanikiwa kuwasikilizisha watu wale ambao nao wanaanza ama wanataka kufika ndio.
Wanatamani kufanikiwa.
Ile inasaidia ama inakatisha watu tamaa?
Ndio.
Maana mtu aingia amepita kwenye vikwazo anafikiria mimi nitaweza kweli?
Mm.
Na ndio maana katika hii session wataongelea pia na vikwazo walivyopitia. Sio swala tu la kwamba tumefanikiwa, hapana. Wataongelea safari nzima, jinsi walivyoanza, changamoto walizopitia. Hiyo inatakiwa kumotisha wewe ambaye unaanza biashara au ambaye uko kwenye biashara na unapitia changamoto yoyote, ina maana utajifunza. Yes.
Na wale ambao walikomaa mwisho wa siku wakafeli, wenyewe hamuwataki hao.
Hapana, hao nao wanakaribishwa kwa sababu ukiangalia upande wa mimi kwenye kampuni JG Consult, sisi tunafanya ushauri kwenye masuala ya biashara. Kwa hiyo ina maana tutawasaidia kushauri, nategemea sasa wamekwama kwenye eneo gani. Tutawashauri ili waweze kuendelea, kwa sababu mwingine anakwama kama hivyo ni kwamba anakosa tu mwongozo.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo mnadili na wanawake tu.
Kwa sasa ndio tunadili, hii ni kongamano, sorry, hii ni warsha ya wanawake.
Na hiyo panel itakuwa ikiongozwa na wanawake.
Mimi ndo nitakuwa naiongeza panel kama kwa Kiswahili sijui tunahitaji moderator.
Okay.
Yes. Watakuwa wanawake wa biashara ambao wako kwenye biashara ndo watakuwa wanaongelea.
Okay. Na ni nani na nani anakaribishwa kuwepo pale?
Yeah. Tunawakaribisha wanawake wote, wale wenye ndoto za kuanzisha biashara, wale ambao tayari wana biashara zao, na wale ambao wanataka kukuza biashara zao, kwa sababu fursa ni kubwa sana.
Mm. Mm. Okay.
Lorna, nyewe ni wakina nani?
Mi hapa nilipo na kofia mbili. Kofia ya kwanza ni mkurugenzi upande wa Tanzania katika NGO ya Will Africa.
Mm.
Will Africa ni Women Leadership in Insurance Africa, ambapo ni mtandao wa jamii unaosaidia wanawake katika masuala ya uongozi, lakini pia tumepanua zaidi kwenye masuala ya uchumi.
Mm. Mm.
Lakini pia mimi nipo JG Consult, ni kampuni mpya ambayo imeanza mwaka jana, ambapo tunatoa ushauri upande wa biashara, kusaidia wafanya biashara kuhakikisha wanaboresha utendaji wao na kufanikisha yale malengo yao. Na mimi niko kwenye upande wa ushauri kwenye upande wa jasiriamali pamoja na masuala ya biashara.
Mm.
Ile Will Africa kuna wa kutolewa mfano ambao mliwazalisha?
Wapo. Lakini sasa mwaka jana tulifanya semina za wanawake kwenye upande wa uongozi.
Mm.
Wapo ambao nimeona wamethubutu, walikuja wakiwa wanaogopa, lakini saizi wamethubutu, wamefungua biashara zao, wanafanya vitu vikubwa tu.
Mm.
Ya, ambalo ni jambo la kufurahisha. Naona kama wawili wanafanya vizuri sana.
Okay.
Nini malengo yenu? Malengo yenu tuje tutawaliwe na wanawake kote kila kona, kwa sababu kila kitu wanawake, hii uongozi wafundishwe wanawake si.
Hapana, sisi
Mm.
tunasaidia upande wa serikali kwenye dira hii ya 2050.
Na 50.
Mm.
Ndo lengo letu kubwa kusaidia kwenye upande huo. Katika moja ya vitu ambavyo tunatakiwa tusaidie ni upande wa wanawake na wajasiriamali. Kwa hiyo sisi ni kusaidia tu, tunahakikisha kwamba tunakuwa kiuchumi na kadhalika hivyo.
Ni kama dunia imebadilika hivi.
Yesu. Ni kweli.
Mwanzo ilivyokuwepo mwanamke alivyokuwa anachukuliwa ni tofauti na sasa hivi.
Kabisa.
Tulisoma hata shule kwenye vitabu wanasema namna alivyomtafsiri mwanamke, wengine ni chombo cha starehe, wengine sijui ni mtu wa kazi za nyumbani tu na nini, mambo yakabadilika sasa hivi.
Kabisa. Yes.
Kwa mfano, mnazungumzia uongozi, mnazungumzia biashara kwa wanawake. Lakini bado hatutaki kutoka kwenye mipaka ya kwamba wewe ni mama ama wewe ni dada. Hilo limewezekana vipi? Kwa sababu kuna wengine tunasikia wakifeli wamebaki kwenye haya mapinduzi ambayo hizi fikra mpya zilizopo. Mimi ni mwanamke lakini nina familia. Tena kama vipi niwe single mama tu fresh tu. Niondoke, nirudi nyumbani, nilee na nini, nilipe wafanyakazi na yani yuko busy kwenye yani hata kufagia ameacha, kufua sijui na nini na nini, kwa sababu wengine ndio unaweza kusema nawalipa. Lakini kuna ile dhana kwamba mimi ni mwanamke. Pamoja na mapinduzi yote haya, tunashuhudia wengi wakishindwa, wakiacha ile asili kwamba yeye ni mwanamke. Hili nalo mnaenda nalo vipi ili wasiliache lile kwamba ujue wewe ni mama, hata kama ni CEO, hata kama ni kiongozi, hilo vipi hilo?
Hata kama ni mwanaharakati.
Ama nyinyi mkishapata fedha tu basi tena mkishajiweza?
Hapana, yaani katika vitu najivunia ni kuwa mama bora. Mimi nawapenda sana wanangu. Pamoja na hizi majukumu zote nahakikisha nakuwa pale kwa watoto wangu. Watoto wangu ni muhimu wapate attention yangu. Ni muhimu mama ujue watoto wanafanya nini, wanapitia vitu gani. Kwa hiyo sio kwamba tukikusanyika tunaongelea kwamba msiwe mama bora au mwache vitu vya nyumbani, hapana. In fact, katika sessions tulizofanya hizi seminar tulikuwa kuna session moja ya mambo ya work life balance. Kwamba ni muhimu ujitahidi unakuwa nyumbani lakini pia unakuwa na ofisini na kote unafanya vizuri. Sio rahisi, lakini tunaendelea kufundishana namna ambavyo unaweza ukajisaidia ili uweze kubalance vyote viwili.
Nadhani hapo ni sehemu muhimu sana nyinyi kukazia kwenye mafundisho yenu na nini,
Ni kweli.
Yes, sawa.
sababu tumeona yani kuna lazima mwanamke ana base sehemu moja, na matokeo yake tunakuja kuona vizazi vya ajabu, kwa sababu atakuwa ana base kwenye kazi ndio inamuingizia pesa, anasahau nyumbani, familia anaiachia mfanyakazi, hajui afuatilie nini kinaendelea shule na vitu kama hivyo.
Ni kweli. Ni kweli.
Mwisho wa siku mtoto anaharibikiwa bila yeye kujua.
Ni kweli, ni kweli, na ndio maana tuna insist sana kwenye hiyo session ya kubalance. Yaani ni muhimu sana. Ni muhimu sana sana ufuatilie watoto wako. Yaani ni muhimu, ndio una dada wa kazi na kadhalika, lakini watoto wako ni wewe ndio unajua. Yaani ukifuatilia, unafuatilia, ni rahisi kufuatilia na walimu nyumbani na kadhalika, ni muhimu.
Bado kuna ugumu kwa baadhi ya jamii kumwachia mwanamke, kumleta katika maisha ya sasa mwanamke. Mnapata ugumu.
Sasa hivi sio sana kusema kweli. Wazazi wengi naona wanawasapoti watoto wao wa kike na hata wanaume wanasapoti wake zao sana. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hiyo iko kwenye percentage kama zamani. Zamani nadhani ilikuwa ugumu ulikuwa umezidi.
Sawa sawa.
Nadhani sasa hivi kuna uelewa, watu wanaelewa sana, awareness, watu wanajua mwanamke anatakiwa afanye nini.
Yes, sana.
Zamani ilikuwa hiyo kazi ya mwanaume, mwanamke afanye. Mwanamke ilikuwa anasubiri aletewe, lakini sasa hivi anafai. Na ndio maana sasa hivi mtaani ukipita huko barabarani wanawake wanaendesha magari mazuri.
Yes, ndo jitihada zao hizo.
Umekutana? Yaani unajua sasa hivi ukiona pira kali ukiangalia mtoto wa kike ana ball.
Yes. Na amepata kutokana na biashara yake
Ndio.
Yes.
hiyo ya kihalali kabisa. Yaani ukiacha mbali ile dhana, huwezi kushindana na mwanamke kwa sababu ana vitu vingi vya ziada vya kusababisha yeye apate fedha.
Mm. Mm.
Yaani ukiacha mbali dhana hiyo ya kwamba yeye ni mwanamke, atahongwa, atafanya nini, ila kuna wengine hajaongwa tena, pengine yeye ndo anahonga, umeelewa?
Ndio. Mm. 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 Mm.
Na ananyoosha, anamkalisha DJ Omari hapa, anasema do, hii ni noma.
Hapo umemzungumzia mshangazi hapo.
Sio tu mshangazi.
Eh.
Mwanamke aina yoyote tu ile, yani mwanamke aina yoyote.
Okay.
Watu wamezaliwa hivyo.
Mm.
Unaona hadi familia zinaacha mwanamke akacheze mpira, yani na familia imesupport.
Mm. Mm. Eh.
Yes, kwa sababu ni kipaji
Mm.
Uelewa.
chake.
Mm.
Sasa baada ya kutoka kwenye mfumo ule wa zamani, sasa hivi tuko maisha sasa hivi. Pengine tulichelewa sana, lakini tumeshafika.
Mm.
Wanakutana na changamoto gani kwenye biashara zao, kwenye uongozi wao, kwenye shughuli zao za kusababisha wayumbe yumbe hivi labda ama wasio na matokeo bora?
Upande wa biashara naweza nikasema kuna labda swala la kupata mwongozo.
Kama hivyo mtu anataka asajili, labda hajui jinsi ya kusajili. Hivyo, kwa hiyo anakosa tu mwongozo, ile maarifa anakuwa hayapati. Labda changamoto nyingine tunaweza tukaongelea ni masuala ya digital, sio wote wanajua mambo ya teknolojia. Especially ukiangalia saizi wanaotumia digital vizuri zaidi ni wanawake wale wadogo. Kwa hiyo unakuta wale watu wazima kidogo bado wako nyuma, kwa hiyo ni hiyo changamoto nyingine, maana saizi kila kitu kimehamia kwenye digital. Changamoto nyingine ambayo tunaweza tukaongelea kwa asilimia ndogo ni hiyo kwamba mwanamke anakosa nafasi ya kufanya vile shughuli zake kwa sababu labda anatakiwa sana nyumbani na kadhalika hivyo. Yeah.
Na yote hayo anayoyafundisha ni mwanamke au mwanaume?
Anafundisha kwenye hizi
Workshop zenu?
No, kuna wanaume wanafundisha pia.
Kwa kumbe mwanaume anaweza kumfundisha mwanamke jambo la kike, sio?
Yes. Yes, kama emotional intelligence tulikuwa na mwanaume ambaye alifundisha.
Masuala ya digital hizo, masuala ya
Hiyo digital tutakuwa nadhani ni dada atafundisha.
Okay.
Lakini kwenye masuala ya fedha tunaweza tukapata wanaume wakaja pia. Hata kwenye haya mambo ya tax na nini baadaye, kwa sababu tutafanya clinic ya mentorship, kutakuwa na wanaume ambao watasaidia. Na mimi mwenyewe niko nimepartner na mwanaume kwenye kampuni yetu.
Okay. Safi.
Yes.
Bana, kwenye mambo ya fedha wanawake wako vizuri sana eh? Hususan kwenye utunzaji na hata upatikana matumizi yake.
Yes, inasemekana hivyo kwa wale ambao wamepata access ya hii mitaji na kadhalika wanafanya vizuri sana. Jana nilikuwa kwenye TWCC, is it TC?
TWCC, Chemba ya Wafanyabiashara Wanawake, kwa bosi Mwajuma na rais wao Bi Mesila.
TWCC, yes, jana kwenye ile gala. Yes. Yes. Azania waliongelea namna ambavyo wanawake wanaweka hela, wana deposit sana na wanafanya vizuri. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba wako vizuri.
Au kwa sababu nyinyi mna sehemu nyingi ya kuweka hela. Kwa sababu sisi ni hapa tu kwenye mfuko. Lakini hao wameshangaa hela imekaa hapa. Umeingiza mkono kwenye kwapa, unaweza kujua
Hapana, unajua
Anatoa hela.
labda atatoa harufu chafu, kumbe anatoa fedha ndefu baba.
Anapesa. Au kwa
Au chini ya nini?
au anakanga au vitenge zile, kuna fundo moja ile.
Na bado nyumbani ameweka. Hiyo asili hiyo pia labda imesababisha hivyo mwanamke.
unajua mwanamke yeye anawazia mambo mengi sana kwa watoto na nini, kwa lazima pesa iwepo.
Iwepo. Na mimi nadhani kitu kimoja Paparazzi, mwanamke hata kabla hajafundishwa matumizi ama usimamizi wa fedha, kuwa nayo elimu ya fedha kwa ujumla, automatic tu ana hiyo akili ya kujua fedha hiyo, kwa sababu unaweza kuwa na mwanamke nyumbani umemwachia hela la, okay, kodi ya meza labda 20 20,000, lakini hiyo itagaiwa hapo, lazima hela ya vikoba iwepo hapo. Utakuta msosi utakula fresh, lakini kuna hela lazima iwepo, na kuna siku hamna kabisa hela, lakini unaona anaenda kutoa, imetoka wapi?
Ndio hicho wanawaza mbali, yani wanawaza kwamba lazima kuwe na chakula, nyumba ipendeze, watoto na kadhalika.
Yes, anaona mbali. Yes.
Kwa hiyo ndio maana unakuta wanapambana na swala zima la kuwekeza hela.
Lakini pia alikuwa amezungumzia suala la vikoba.
Na hiyo ndio
Kuna ugomvi kwenye familia. Hiyo michezo yao. Yaani wanajiingiza tu, mtu ana michezo 6 7 na nini. Mwingine hata jina la yes.
Kausha damu. Mchezo ulitoka kausha damu.
Hapo pia mtagusia.
Kwenye swala la fedha inawezekana tukagusia na hilo swala kwa sababu tutafundisha mambo yote yanayohusiana na fedha. Jinsi ya elimu yote ya fedha itakuwa unajifunza pale.
Okay.
Yes.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Dada Lorna ama Bi Lorna. Si ndio eh?
Yes.
Yes, sio bibi, ni Bi Lorna. Ambaye tunazungumzia workshop ambayo wapo nayo kwa ajili ya kuwagusa wanawake katika maeneo tofauti. Tumeona hapo biashara, uongozi, lakini digitali. Tutazungumza hapo kwenye biashara tumeanza kugusia na digitali vile vile. Lini kwanza litafanyika hilo?
Inafanyika tarehe 21 Mei. Itafanyika pale Masaki kwenye hoteli inaitwa Urban by City Blue. Yeah.
Tarehe 21 Mei.
Mei.
Mwezi wa 5.
Hivi Mei ndio siku ya Bukoba ile. Hivi Bukoba 21.
Unakuwa mwezi wa
21?
Inakuwa 21.
ndio tarehe hiyo MV Bukoba ni mwezi wa 5.
Ama sio hiyo? Nakumbuka kama ni tarehe hiyo. Tuzungumze, mmesema kuna eneo la kidigitali vile vile. Na mmeona kwamba wakina wale mama wenye umri mrefu mkubwa hawashiriki sana, lakini sana sana ni vijana wa kike hapo. Mnahamasisha wakina mama nao wajiunge, wasichukulie poa.
Ni muhimu.
Hizi mambo za kidigitali eh?
Ni muhimu sana. Fursa kubwa iko kwenye dijitali, lazima na wao wajifunze, na ndio maana tutakuwa na mtaalam ambaye ataongelea masuala hayo, jinsi ya kuweza kufikia watu wengi zaidi, kwenye swala zima la bidhaa zao.
Lakini sasa kwenye digitali vile vile Lorna, hao wanawake ambao wanashiriki sasa hivi tunaona kuna matumizi mabaya nao, hususan kwenye zile accounts zao za personal, za mambo yao binafsi. Kweli kuna mtu amefungua TikTok, amefungua Insta pengine, labda njia ya biashara yake inafanyika kwa njia ya mtandao, mifumo mbalimbali, lakini tuje sasa kwenye hii social media hizi hapa. Kule kuna wehu wengi kule. Hilo sala mtaligusia kwa sababu kuna hiyo asili ya kuona hawa vipi hawa mtu. Ndio hiyo mtu anapokuja sasa anapomshusha mwanamke kutokana na jinsi anavyoact kwenye mitandao ya kijamii. Hata kama kweli ana biashara, lakini sasa ndo haina tangazo linalofanywa ndo linafanywa hivi kweli.
Hiyo lazima itagusiwa. Kutakuwa na mtaalamu ambaye ataongelea hayo mambo, na lazima tutagusia kwenye hilo kwa sababu tunataka wanawake waweze kukua zaidi kupitia digital, sio kushusha hadhi ya mwanamke. Yes.
Sio kushusha hadhi ya mwanamke. Mmegusa Dar es Salaam peke yake na ni watu wa Dar tu ama wa mikoa mingine wanaruhusiwa kuja huku? Na vipi wa mikoa mingine mtapelekea ile kongamano kwa mikoa yao husika? Hiyo warsha?
Yes. Kwa hii inafanyika hapa Dar es Salaam, lakini wote wanakaribishwa. Mtu anaweza akaja kutoka Arusha na kadhalika. Lakini pia ndio tutaenda kwenye mikoa mbalimbali. Tunafikiria kwenda Zanzibar, lakini tutaenda na sehemu zingine mbalimbali hapa hapa Tanzania.
Na utaratibu ukoje? Kuna namna mtu anatakiwa ajaze fomu ili afike pale, kuna kiingilio ama yoyote anaweza kufika?
Kuna kiingilio. Yote. Kuna kiingilio
Nyie hamtaki kutoa sadaka?
Tunabidi wajue.
ambalo unajua inabidi kulipia ukumbi na nini na kadhalika ya. Kwa hiyo kuna kiingilio ambapo leo nitawapa ofa kwa watakaolipa siku ya leo tu watalipa 100,000, lakini kiingilio kabla ya mwezi wa 4 ni 125,000, na ikifika mwezi wa 4 itakuwa ni 145,000.
Kwa mtu mmoja.
Kwa yote anasikia siku ya leo akataka kulipia siku ya leo, akitupigia simu atapata hiyo ofa ya 100,000.
Ni hela ya kawaida
Ni kama
Yes, hiyo hela.
kwa mtu ambaye ana malengo ya kwa mtu ambaye ana malengo ya kufanya biashara vizuri kabisa, kujua mambo ya mitandao na nini.
wewe shule ya ada unatoa shilingi ngapi? Yes. Alafu ukitoa hela pia kuna ile uchungu ambao uko nao kwamba utasikiliza kwa makini na utafanyia kazi.
Yes, na ndio maana tunaweka hiyo ili mtu akija kweli asikilize, ajifunze. Na hiyo hela sio tu mafunzo, pia atapata chai, atapata lunch. Kwa yaani ni hela
Chai na maandazi mangapi? 100,000 si mchezo mzee.
itakuwa na vitu mbalimbali.
Mambo ya brunch, breakfast.
Chapati itakuwepo?
Tutachagua vitu vizuri.
Lakini mtu 100,000 ala sasa bila chai au chai andazi moja. So fresh.
Hapana. Hapana, ni kitakuwa chakula kizuri.
Okay, lakini muhimu ni elimu. Sasa kuna wale ambao wapo kwenye taasisi, wapo wengi.
Yes.
Bosi anasema ni walipie mmoja mmoja ama naweza nikaandika kwa jina tu la kampuni, wakaja wafanyakazi watatu pale wakapata elimu, baadaye wakarudi nyumbani kutufundisha kwa taasisi yetu.
Hiyo ni ada ya mtu mmoja. Unfortunately, lakini ukiwasiliana na sisi tunaweza tukaangalia namna tunaweza kusaidia.
Mnaona wenzenu nao wanavyowagusa wanawake. Mmegusa TWCC hapo, lakini kuna vitaasisi vingi vinavyokuwa kwa ajili ya wanawake tu. Mnaridhishwa nao na utendaji na mnaona kwamba tutafika yale malengo.
Yes. Kama jana I was very impressed na
TWCC.
TWCC. Wanafanya kitu kizuri sana.
Naona wanachama wengi wale unajua.
Yaani ni wanafanya vizuri sana sana.
So wale hata Sabasaba wanakuwa na wana banda lao sehemu.
Ndio. Wako vizuri wanawasha.
Wengi wanafanya vizuri, hata wizara yenyewe inafanya mambo makubwa sana. Yeah. Na kutoa fursa mbalimbali.
Okay. Kwa hiyo asiye kuja atapata hasara gani? Asiyeshiriki warsha hii atapata hasara gani leo?
Atakosa kujifunza hizo sehemu nne ambazo watajifunza, lakini pia atakosa kujoin hiyo clinic ya mentorship ambayo tutaifanya baada ya hiyo warsha, ili mtu asibaki tu amejifunza.
Okay.
Tutawasaidia wale ambao watakuwa wamekuja, inategemea sasa na mahitaji yao, kama ni kujiandikisha, mambo ya kodi, tutahakikisha tunakaa nao sawa, tutaendelea nao, tutawasaidia ili wafikie yale malengo yao.
Okay, mnafuatilia pia baada ya okay, hiyo nzuri.
Tutafanya hivyo ili sio wanakuja tu afu wanaondoka, hapana.
Okay.
Tutaendelea nao kuhakikisha wanafika yale malengo.
Dhana ya urasimishaji ni kama ngumu kwa mama ambaye anauza mchicha wake, anapita tu mtaani na gunia na beseni lake la mchicha, labda ameweka ndizi mbili tatu, bado mtaka mniambie nijisajili, sijui nilipe kodi, sijui na nini.
Mboga mboga.
Hiyo elimu Mtailegeza vipi kuhakikisha kwamba huyu mtu anaielewa? Yani kweli kwamba yani mimi nauza maandazi yangu tu bado mnataka niwe rasmi kweli?
Tuna wataalamu ambao wanajua masuala jinsi ambavyo wataongea nao, kwa sababu wanajua tayari audience ambao tunawategemea. Na kwa hiyo tumesema lazima uongee jinsi ambavyo mtu ambaye anaelewa, ambaye yule hata hajaenda shule, ile kwamba hajasoma sana, aweze kuelewa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tutazungumza nao na wao pia wataweza kuuliza maswali. Haitakuwa tu kufundisha, hii itakuwa ni more of ku discuss.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wataweza kuuliza maswali ili waweze kuelewa.
Kwa mfano huo huo sasa, mwingine anasema hiyo laki ni kubwa sana. Wale ambao mnawagusa vipi? Yani kiukweli kabisa yeye hawezi kwa sababu ya biashara yake na mtaji wake wenyewe ni mdogo. Fikiria kwa watu ambao wana biashara ndogo lakini anatamani, alafu kwanza akisikia wapi ni Masaki eh? Yani eneo fulani kama kuna wanawake fulani hivi mmewachagua hivi. Sisi wakina Mama Adija, Mama Swaumu Tunafanyaje?
Auza miogo. Picha linaanza laki ndo mtaji wake.
Yes, yuko zake wapi kwanza kutoka kule yenyewe Mbwinde mpaka kuja town. 20,000 nauli.
Au alale kwa ndugu yake pale
Ndio, alafu Masaki. Kwanza inabidi nivae sijui suti, nivae nguo fulani, nakuja na matenge yangu mimi kweli mama tukinao.
Mbona tenge unaweza ukavaa na ukapendeza vizuri tu. Haina shida. Kwa watu kama hao wanaweza kuwasiliana na sisi tukaangalia namna ambavyo tunaweza tukawasaidia.
Kwa sababu kampuni inaitwa
IG.
GIG.
GIG.
Hii warsha ni tumefanya pamoja Will Africa pamoja na GIG Consult.
Yes. Nimeona taasisi nyingine zikigusa kila mwanamke. Kwa hiyo na nyinyi pia kuna hao ambao tena wapo wengi sana. Kwanza hawajajirasmisha, hata waelewi maana hiyo ya urasimishaji wenyewe ni nini. Lakini pia mitaji yao ni midogo sana. Ila kwa sababu elimu ni changamoto ya biashara na nini. Kwa hiyo mkiwagusa kwa makundi makundi, mnaweza mkatembea mtaani, yani siku mnajitoa tu sadaka kwa gharama zenu wenyewe kabisa. Mnaenda Mbagala kwa vichochoroni kabisa, mnawakusanya wakina mama nani na nini na nini pale, au kwenye kikundi chao iko, basi Mungu atakuja kuwalipa mbeleni, kwa sababu ndio biashara ilipo na wapo wengi sana hawawezi kusimama kusema kweli. Kwa hiyo baadaye vile vile pia labda mlifikirie hilo.
Ni wazo zuri sana, na kwa vile hii ni warsha ya kwanza, nadhani tukishakutana nao wamama watatuambia mambo mengi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana.
Okay.
Moja ya changamoto ambayo mwanamke anakutana nayo hususan sehemu za kazi ni rushwa ya ngono. Na wamekuwa wakilalamika sana, ni clip nyingi watu wakizungumza, nienda kuomba kazi nikaambiwa hivi, ama nilikuwa nahitaji hichi sehemu fulani nikaambiwa hichi. Hiyo vipi pia kwenye elimu yenu mnakazia sana hapo ama uko mtu
kwenye warsha kutakuwepo na mambo ya kisaikolojia na nini?
Kwenye hii warsha hapana, kama nilivyosema session tutakazoziongelea ni mambo hayo ya watasikiliza safari za wanawake wengine, mambo ya kufanya biashara iwe rasmi, na mambo ya fedha pamoja na mambo ya digital.
biashara,
Lakini ukiangalia kwenye hilo topic unaosema mwaka jana tulivyofanya hizi semina za wanawake, moja ya topic tuliongelea ni mambo haya ya gender bias kwenye hizi workplaces.
kwa uzoefu wako
Sasa hiyo unajua uzuri serikali imeweka sheria kuhusiana na haya mambo. Kwa hiyo ni swala tu la mtu kuzielewa hizo sheria. Kwa hiyo hii inaenda sasa kwenye hizi taasisi, inabidi wao ndo wawaelekeze watu mambo ya sexual harassment na kadhalika. Kwa sababu mtu akishazielewa hizo ina maana ni rahisi yeye kuripoti na hatua zikafanyika. Kwa sababu hatua ni kali sana kuhusiana na hayo mambo. Ni kwamba tu mara nyingi unakuta mwanamke hajui kwamba kuna hiyo sheria labda, au labda pia anaogopa, unajua. Kwa hiyo ina maana taasisi wao ndo wanatakiwa wafanye hiyo kazi ya kuwaelewesha watu kwamba kuna hii sheria na kwamba tena ni serious kabisa kwamba unatakiwa uripoti na mtu asiogope kuripoti. Sasa mara nyingi unakuta mtu anaogopa kuripoti, labda huyo ni bosi wake hivyo. Sasa hii yote ni mambo ambayo ni kitu kikubwa. Sasa hii inabidi muelekeze mtu na nini. Yaani kuna nguvu nyingi za kufanyika kuanzia level ya taasisi ya na kadhalika.
Ni kama unajiuliza sijui lini tutafika. Kwa sababu watu wanaibuka wanasema tumfundishe mwanamke biashara, ulimwengu wa kidigitali, namna ya kurasimisha, kulipa kodi na kufanikiwa kwa biashara.
Namna ya kuwa kiongozi.
Lipo nyang'au linatokea linambaka mwanamke. Yani vitendo hivyo, kesi hizo zipo nyingi. Anashindwa kunyanyuka kwenda kwenye biashara yake. Kwa hiyo kuna vitu fulani bado vinarudisha nyuma hizi harakati za kumnyanyua mwanamke.
Yeah, na ndio maana hata kwenye upande wa taasisi ni muhimu sana kuwa na, tunasema mambo ya kuongelea ya ajenda bado. Yaani huwezi kuamini mtu ana watoto wa kike, ana mke, lakini anasahau akifika ofisini anaweza akafanya vitendo kama hivyo.
Yes.
Yeah, kwa hiyo yani bado inabidi kuongelea sana mambo ya ajenda mpaka mtu ikae kichwani kwamba jamani kuna mambo haya ya ajenda lazima niwe muhimu ya hivyo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo bado elimu inabidi endelee kusisitizwa.
Au kupigana pigana, kumzuia mtu asishiriki vikao kama hivyo. Yaani inatakiwa twende mbali jamani. Tumechelewa sana. Tunawashukuru sana kwa kuibuka taasisi yako GNE na Will Africa, GIG na Will Africa na wadau wengine ambao bado mnaona hili kundi ni muhimu sana.
GIG. Consult.
Kwa hiyo bwana Mungu awabariki sana. Sasa mtu anawapata vipi? Labda mna mitandao ya kijamii, kuna namba ya simu ama kuna nini?
Yes, tuna mtandao wa kijamii kwenye hizi Instagram ambao unaweza ukatupata GIG, unaweka ile understroke consult.
GIG ya GI.
Yeah, GIG consult.
Okay, GIG ile.
Yeah, GIG underscore consult.
Underscore? Okay.
Okay.
Utatupata kwenye Instagram.
Ndio.
Pia Will Africa Tanzania utatupata kwenye Instagram. Lakini pia namba yetu ambao unaweza ukawasiliana nasi moja kwa moja ni 0798 102 276. Yeah.
Ukiingia kuna picha juu kabisa hapa ambayo inazungumzia hiyo workshop yao, hiyo warsha yao itakayotokea.
Hiyo warsha ya wanawake.
Na hao wanawake hawa ndo watakaoelezea safari yao, hawa wanne hao.
Hao ndo wataongelea safari zao.
Okay, utakutana na Bi Jacqueline Kimati. Lakini vile vile kuna Lorna mwenyewe hapa, si ndio wewe?
Mimi nitakuwa na moderate.
Lorna Almo. Huyu ni Nigerian.
Huyo ni Lorna mwingine.
Ah, okay. Huyu ni Nigeria eh?
Hapana, ni Mtanzania.
Ah, amesound ki Nigeria kabisa.
Hapana, ameolewa tu na mzungu.
Ah, okay.
Yes.
Kuna Miss Hadija Jabiri naye atakuwepo, lakini kuna Faith Pela, wote watakuwepo. Yes, na wewe ndio utakuwa moderator hapo. Kwa hiyo ukiingia hapo utakutana nao hapa kwenye Instagram yao, yapo mengi ambayo yatazungumzwa. Lakini vile vile Uswahili uwepo humu basi.
Tutaongea.
Yeah, yes, yeah, Uswahili uwepo na uzungu mwingi baba.
Kwamba kwenye peji uzungu umekuwa mwingi.
Uzungu mwingi.
Oi, hayo wanatakiwa waje pale na lugha ni
Tutaongea na
Yes, yes.
kidogo gongana.
Na siku hiyo mtaongea lugha ya Kiingereza?
vyote viwili tutaongea.
Ah, na Kiswahili na Kiingereza. Yes.
Tutaongea na wao, watauliza maswali, wakiuliza Kiswahili tutawajibu Kiswahili.
Yeah, okay. Baadaye najua mtaenda kwa upana, mtagusa maeneo mengi au aina nyingi.
Yes.
Yes, wacheki hao kwa ajili ya maelezo zaidi ya namna gani ambavyo utaweza kushiriki hapa, lakini vile vile ameweza kuzungumzia. Ndio alizungumzia watajaza fomu na nini na nini ama
Kuna link hapo ukiingia kwenye page yetu ambao unaweza ukajiandikisha, alafu tutakuwasiliana na wewe. Lakini pia unaweza ukatupigia simu tukakupa maelezo zaidi.
moja kwa moja. Sawa Lorna. Ama una la ziada?
Hapana, nawakaribisha sana sana wanawake wenye ndoto ya kufungua biashara ambao wako kwenye biashara, na pia wadau ambao wanaweza kujumuika na sisi ili tuweze kufanikisha hii warsha yetu.
Okay.
Amen.
Amen.
Okay, sawa sawa. Sawa, ni Mei 21.
Na ndio hiyo itakuwa of course.
Itakuwa siku ya Alhamis.
MV Bukoba.
Ah, ni MV Bukoba.
Yeah, ndio hiyo, yeah, hii ndio siku ya MV Bukoba.
Itakuwa ni hiyo hiyo? Oh.
Nimeweka siku. MV Bukoba pia ilizama mwaka 1996 tarehe 21 Mei.
Ah, okay.
Katika ziwa Victoria Tanzania. Kwa hiyo ndio itakuwa siku hiyo hiyo.
Ndio siku hiyo.
Au kuna mtu ameandika amezama Kigamboni, MV Bukoba.
Kuna watu wanasema imezama nani Morogoro, na hamna bahari wala
Kuna Mindu kule, bwawa la Mindu.
lakini hamna ziwa wala bahari.
Haya, shukrani sana, kila laheri.
Asante, asante sana.
Okay, haina noma.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.